Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Mambo yanaendelea kuiva, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Dozi juu ya dozi.
Mm.
Sasa dozi juu ya dozi leo iko tofauti kidogo.
Mhm.
Watoto wengi sasa hivi wanaomaliza elimu ya sekondari, nazungumzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, wengi hata ambao wanakuwa wamefaulu na wamepata ufaulu mzuri wa kuingia katika kidato cha sita, cha tano, cha sita, wengi hawataki, wanataka waishie kidato cha nne waende chuo.
Mm. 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 Alafu
Wengi hawataki kupita kidato cha tano na cha sita. Sasa dozi ya dozi leo inasema hivi, ipi sababu ya watoto wengi kukataa kusoma elimu ya kidato cha tano na sita?
ya sita.
Kwanza, kitu cha kwanza kinaweza kikawa ni msukumo wa waliowapita, kwamba unaweza kukuta kwamba binti ametoka kwenye familia ambayo dada yake au kaka yake au baba yake yeye hakubahatika kusoma 5 na 6, si ndio?
Mm.
Akaenda chuo, akapata diploma yake pale chap chap, Mungu akamjalia akapata kazi. Wakati anapata kazi akaingia kusoma degree, maisha yakawa mepesi kiivo.
Mm.
Lakini kitu cha pili ni kutokana na hali ambayo ipo sasa hivi mtaani. Sawa, kusema wanafunzi wamechoka, yani mtu kachoka, yani akifika form 4 nikakutana tena na
Mtu hajaanza hata maisha amechoka.
Yaani ile akifika kidato cha form 5 anaona safari bado.
nikakutana tena na fimbo sijui nini anaona bado safari bado niende 5 na 6 nikavae tena mauniform na
Eh, eh. Mbona kuna watu wamepita tu nani college
Shortcut ya
nishafikisha miaka 18 huko nikachapwe tena nikafanyiwe tena sijui mambo ya boarding na nini.
tayari.
Kwa hiyo anaamua tu kuskip ile issue. Sasa ukute mzazi mwenye msimamo ndo na utasoma tu, utaki utaunganisha makozi huko chuo
Mm.
either you like it or not, utasoma na
mpaka unakoma.
Utasoma tu.
ukikaa vibaya utaenda kusoma boarding.
Yeah.
Baba anakwambia mimi sijasoma form 5 na 6, wewe kwa nini usisome? Twende ukasome form 5 na 6. Lakini mimi naweza nikawa tofauti kidogo na Teddy. Shuleni wanavyokuwa wapo form 4, wanavyoingia tu form 4, hata wewe nadhani ulivyokuwa form 4 mnakuwa mnaulizana, kwa ukimaliza unaenda wapi?
Naenda chuo.
Ukimaliza unaenda wapi?
Naenda chuo.
Yani yale makundi yale.
Yes, yeah.
Mm.
Mimi naamini japokuwa sasa hivi utandawazi umebadilika, mtoto wa form 4 anakuwa na uelewa mpana, Lakini bado akili yake haijawa mtambuko wa kujua nini anatakiwa kufanya kimaisha.
Mm.
Ni wachache sana utakuta ndo wanaelewa.
Bado bado kwa form 4 bado.
Sawa? Yaani ni wachache, yani kwenye 100% labda 30% peke yake ndo wanaweza wakawa na mtambuko huo wa kimaisha, na hapo inategemea ametoka kwenye familia ya namna gani
Ya aina gani?
Mm.
na anatamani kufika wapi, anatimiza ndoto zake au anatimiza ndoto za watu walioko nyuma yake.
Misimamo mikali au whatever you wish go.
Mm.
Kuna hayo mawili. Kwa hiyo yale makundi yale ya shuleni, mwingine anasema mimi siwezi kwenda form 5 na 6. Mimi nitaenda tu chuo, nitaanza certificate, diploma, naendelea huko. Nikianza huko unaweza nikaenda form 5 na 6 nikapata 0, nikafeli.
Yeah.
Mm. Ndo anachokiwaza.
Alafu nakuwa tena naenda naanza certificate, nitakuwa nimepoteza muda.
Yani afu nitakuwa nimefanya nini?
Mwingine anasema
Manake hajaamini akili yake hapo.
Yaani wengi wapo hivyo.
Mwingine anasema naenda form 5 na 6 mambo tena ya kubanwa banwa. Mwingine anaamini akifika chuo tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo akienda chuo hana tena ile mambo ya yani mzazi anaamini mzazi hawezi kumbana kwa asilimia hizo 100 kwa sababu havai sare.
Mm. Mm. Sababu si chuo. Eh.
Yani yeye tayari yuko chuo, ana uwezo kusema na kipindi saa 12 akati ana kipindi asubuhi.
Asubuhi tu saa 2 mpaka saa 8 wewe una session unaondoka zako.
Kwa hiyo saa 12 akafanya mambo yake. Lakini shuleni mzazi anajua wewe unaingia asubuhi unatoka jioni.
Jioni.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinavyofanya watoto, mimi ninavyoona,
Kwao wanaokimbilia ukubwa.
Naomba nikupe kisa changu cha siku ya kwanza kuanza chuo.
wanakimbilia ukubwa. Nipe kisa chako alafu nije nisome comment ya mtu kupitia mtandao wa Instagram.
Nili
Na wewe pia unaweza kucomment kile ambacho unakionelea, ipi sababu ya
sawa. Sawa.
Mm.
watoto wengi kukataa kusoma elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Comment kwenye Instagram yetu PMTV, hapo utakutana hiyo topic iko juu kabisa, iko pinned.
Yeah.
Uta comment hapo unachokiona, lakini pia unaweza comment hapo YouTube sasa hivi ambapo tupo live, alafu sisi tutapita na comment yako.
Mm.
He Teddy.
Siku ya kwanza bwana, mimi ndo nimefika chuo pale pap.
Mhm.
Kwanza nilikuwa na kisimu kidogo.
Mm.
Simu yangu kubwa ilikuwa imekufa. Yaani kama leo afu kesho eti mimi naenda chuo jamani, smartphone imekufa.
Imekufa. Unaanza kujiona una mkosi mapema.
Nikawa natembea na kitambaa hivi, yani kwamba naogopa kutoa simu chuo.
Mm.
Kwamba naona watu wanachezea simu nini, sasa huyu amekuja na simu chuo.
Mm.
Imekuwaje? Eh.
Sasa unaogopa kwenda simu chuo,
Huyu amekuja na simu chuo. Namwambia samahani, naomba nizime simu yako niweke namba nipigie na yangu, mimi naogopa kutoa simu. Mwambia hapana, wewe huku chuo unatumia simu.
Mm. Mm.
Wanatoka wanafunzi wenzangu simu inaita hivi, wanampita lecture hapo, wanaenda kuongea na simu.
waenda kuongea.
Naambia nyie mnatoka mnamwacha lecture darasani, mimi nakuongea na simu.
Mm.
Hicho kilinitia ushamba sana.
Mm.
Na ilikuwa ni ngumu sana mimi kuzoea yale mazingira, japokuwa mtu alikuwa ananiambia chuo unaruhusiwa kutumia simu, unaruhusiwa kufanya hivi, lakini sasa ule uoga, yani kusema bado nasoma, yani bado nasoma.
Hofu.
Sasa hiyo itakuwa ende form 5.
Aende form 5, ndo hawa wanaokimbilia kwenda chuo.
Eh, mambo ya chuo uliwaisha.
Lakini kitu kingine ambacho nafikiri wazazi wanatakiwa wakifikirie kwa makini zaidi, mtoto anapoenda kwenye elimu ya juu ya chuo, hata kama ni certificate, tayari yeye anajiona amepevuka, tayari anajiona ni mkubwa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini nafikiri mzazi anatakiwa bado aendelee kuna vitu aendelee kumtreat the same, kwa sababu chuo kuna uhuru.
Mm.
Kama alivyosema Teddy hapo, chuo kuna uhuru.
Mm. Kuna uhuru.
Yani everything
Ehe.
Kwa anazidi kama nani atataka
is free. Wewe tu.
Ni wewe tu utakavyotaka.
kuharibikiwa, anaenda kuharibikiwa.
Yaani nakumbuka mimi wakati naenda kuanza chuo niliambiwa hivi, hili neno aliniambia mama yangu na dadangu pia akaniambia, chuo ukitaka kufaulu ni wewe, ukitaka kufeli ni wewe, ukitaka kutengeneza maisha ni wewe, ukitaka kujaribia maisha ni wewe.
Mm. Ni wewe.
Kwa hiyo ukiwa unaenda chuo, si umeenda kwenda chuo, ukiwa unaenda chuo jitafakari kwa makini sana kabla ya kufanya chochote.
Maana kule uchapu, ufanyi chochote.
Naomba nisome comment ya
Wewe utakutana kwenye sapu tu huko.
Mm.
anajiita MyJen 4,
Coursework.
Mm.
amecomment kupitia ukurasa wetu wa Instagram PMTV, kupitia kulingana na topic inayosema ipi sababu ya watoto wengi kukataa kusoma elimu ya form 5 na form 6. Huyu anasema hivi, tunawachelewesha kimaisha. Kidato cha 5 na 6 ni kuendelea kupoteza muda, hasa wanaosoma masomo ya arts. Bora mtu aende akasomee diploma tu, maana kule anaanza kuspecialize. Nyie mnaamini kweli mtu kusoma kidato cha 5 na 6 ni kupoteza muda?
Mi naungana naye. Umesikia? Kwa masomo ya arts.
Kwa sayansi sawa, endelee.
Na sisi hapa tulivyo ni arts, arts. Japokuwa mimi nilisoma science.
Watoto wanachelewa kuanza wanawahi kuanza sana shule sasa hivi.
Ni
Eh,
Mtoto
kweli.
kwa
anamaliza darasa la 7 bado mdogo sana.
mdogo. Mm.
Na mwakani hapo wanaishia la 6.
Mtoto anaenda kuanza form 1 mpaka form 4. Wengine wamaliza form 4 hata miaka 18 hajafika.
Bado mdogo. Mm.
Ana miaka 15, 16.
Amaliza form 4 na miaka 17 hapo.
Kwa nini asiendelee kwenda hadi
Sawa?
Form 4 mwenyewe nimeweza na miaka 17.
Anapomaliza pale na miaka 17, mwingine anamaliza na miaka 16, kwa sababu sasa hivi watoto wanawahi kuanza shule.
umeona? Hapo anataka kwenda chuo. Jamani.
Miaka 16 wewe unaenda chuo kufanya nini? Sawa, unataka kuspecialize maisha na nini?
Nenda kukua, nasumbua wazazi nyumbani.
Yaani wanataka kukimbilia kufanya kazi, yaani umri wako wenyewe
Unataka kuyajua maisha kwa haraka. Utaweza kuendana na kasi iliyoko
Maria,
ya maisha.
chuoni?
mzazi mwingine anakupeleka tu huko, ukafanyaje?
Ukarefuke.
Ukakue. Yaani wewe nenda. So umesema nenda.
Nenda karefuke, sasa unataka kurefuka, nenda karefukie huko.
Kwa sababu naweza nikapoteza dangu mpeke 5 na 6 ukaja ukaniletea matokeo ambayo nikajuta, huo muda bora ningekupeleka chuo huko ukafanya unachokitaka, si ndio?
Ah, sema kwa sasa hivi kama ndo wanaanza shule nani miaka 6, aisee
Nenda kakue.
Miaka 6, mimi mtoto wangu yuko miaka 3 tayari yuko shuleni.
wapige ndo asema nani kwa darasa la kwanza. Si mwisho nani kuanzia miaka 6. Akimaliza ndo hiyo ana 13, sio?
Yaani watoto sasa hivi wanawahi kumaliza
12,
13 la 7.
shule.
13 ya 7 shamaliza, si ndio?
Ila mimi mdogo wangu anamaliza shule la 7 na miaka 12. Wewe fikiria ngoma hii.
Yaani wanamaliza shule wakiwa wadogo kwa sababu wanawahi kuanza shule.
Mwisho darasa la 6 mnani muhula ujao, si ndio?
Mwaka huu hapa.
Mwaka huu hapa mwisho darasa la 6 kuna kuunganisha kwenda form 1 kwa mpaka form 6.
Mimi nafikiri bwana, hii elimu ya kidato cha 5 na 6 isiwe ni ombi, kama vile ambavyo serikali inapita kukagua wale watoto ambao wamemaliza la 7 afu hawajaenda shule, watoto waende wakasome kidato cha 5 na 6.
Afu wako wengi sana.
Kwa sababu mtoto ndo anaenda chuo mwingine,
Wengi sana.
Sasa hapo maanake unapinga kozi za diploma
hasa watoto wa kiume. Mimi watoto wa kiume naweza nikawaunga mkono.
Mm.
Wana uwezo wa kumanage na nini na nini, japokuwa ni wachache sana, unawakuta wanaingia kwenye makundi ambayo sio.
wa kike.
Lakini watoto wa kike Wengi wanapoenda kuanza vyuoni wanakutana na changamoto kubwa zinazowazidi umri.
Mm.
Hasa bora awe anakaa nyumbani, anatoka nyumbani anaenda chuo, lakini akiwa anakaa hostel anakutana na changamoto kubwa kuliko umri wake.
Aenda chuo.
Mitihani tena
Mm.
Mimi wakati naanza chuo mwaka 2014 nilikutana na changamoto kubwa.
Mm.
Kuna wadada wa chuo ambao niliwakuta pale, wale ambao ni wakubwa kuliko mimi, ambao wenyewe mnapokuwa mnaenda kuanza chuo mnaitwa kontena jipya. Kontena jipya hilo linaingia. So, sijui unanielewa? Kwa hiyo kontena jipya, nyinyi kontena jipya sasa ni mali mpya. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anaiangalia mali mpya inayokuwa inaingia pale chuoni. Kwa hiyo kuna wao wadada ambao ni wakubwa wanakuwa wenyewe washatangulia. Mimi wale wadada walikuwa wanataka kuniuza. Yaani wanakutafutia masponsa.
I say.
Sasa nashukuru Mungu mimi akili yangu tayari ilikuwa imepevuka kutokana labda
Ushaelewa zuri na baya.
kutokana na kukua kwangu nilikuwa ninakaa na dada zangu mara nyingi. Mimi nilikuwa sina marafiki. Marafiki hao wadogo wadogo nilikuwa sina nao.
Mm.
That time kulikuwa club kubwa hapa Dar es Salaam ilikuwa ni Bilcanas, nakumbuka.
Mm. Mm.
Maisha ndio ilikuwa club kubwa.
Ushatuambiaga.
Kwa hiyo nilikuwa ninapelekwa kule na dada zangu, mimi nikiwa nimemaliza form 4.
Ndio.
Napelekwa kule na dada zangu. Dada yangu mmoja alikuwa ni afande. Kwa hiyo alikuwa ananipeleka, afu akinipeleka ananisimanga. Ananiambia nakuleta huku ili uyaone maisha popote utakapoenda uone mtu kukuleta club ni kitu cha
Visio ushamba yani.
Eh, kitu cha kawaida.
kawaida. Sijui unanielewa?
Eh,
Kwa hiyo hata nilivyoenda chuo wale wadada wa hostel walikuwa wakitaka kunipeleka baadhi ya maeneo, mimi naona ni kawaida kwa sababu najua weekend nikirudi nyumbani ninatoka na dada zangu ninaenda sehemu hizo.
mm.
Kwa hiyo hata kutoka na watu wengine ilikuwa ni ngumu kwangu. Lakini imagine mtoto ambaye ametoka boarding, akitoka boarding akirudi nyumbani alikuwa anafungiwa ndani, haruhusiwi kutoka. Yaani mzazi hamruhusu kutoka nje wala kuzunguka zunguka wala makundi ya marafiki haruhusiwi.
Mm.
Kwenda sijui sehemu za starehe haruhusiwi. Sehemu ya kutoka pekee ni kutoka yeye wakiwa wanatoka as a family. Sawa? Kapata opportunity. Ametoka form 4 ameenda direct kaenda chuo. Si unanielewa?
Na chuo lazima agombanie kukaa hostel.
Anakaa hostel.
Yani atataka mimi nataka nikae hostel.
Hostel, matron wa hostel sio matron wa sekondari kwamba anakuchunga unafanya nini nini lokosi, hell no.
Mm.
Kwa hiyo kule hostel anakutana na makundi ya watoto wengine ambao kila mtu amelelewa sehemu yake, kila mtu ana tabia yake.
Ana tabia zake ambazo katoka kwao.
Weekend let's go out. Si unanielewa?
Mm.
Akiangalia nyumbani alikuwa hapati hiyo opportunity ya kutoka na kufanya vitu kama hivyo akiwa free.
Ndio.
Anaanza kutoka tayari anaanzisha safari nyingine ya kimaisha hapo, si unanielewa?
Mm.
Wewe mzazi unaanza kusema hivi mtoto wangu amebadilikaje badilikaje?
Kati umemwachia chuo,
Hajabadilika. Ametoka kwenye mfumo mmoja ameingia kwenye mfumo mwingine wa maisha.
umemwacha akakae hostel, unajiuliza
Na huko ndo anapopataka yeye sasa.
Yaani umekubali mtoto akucontrol wewe na sio wewe umcontrol mtoto.
kabadilika vipi? Eh,
Kitu ambacho ni kitu kibaya sana.
mtoto.
Zamani sisi wakati tunakuwa, wewe ulikuwa uchagui shule.
Mm.
Mzazi ndo anachagua shule kulingana na namna anavyoiangalia ile shule na anaona hii shule ipoje.
Mm.
Mimi kuna shule moja nilikuwa nasoma, nilikuwa nakwenda boarding, babangu aliniambia labda nife ndo utaenda boarding kwenye ile shule. Na akanihamisha akanipeleka shule anayotaka yeye.
Yeye.
Ndo nikakaa boarding pale. Lakini lengo lilikuwa ni kunijenga, si kunibomoa.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi wazazi wanakontroliwa na watoto. Yaani mtoto akisema mimi sitaki kwenda form 5 na 6. Unamuuliza kwa nini hutaki kwenda form 5 na 6?
Siendi.
Ah, hata rafiki zangu hawaendi huko form 5 na 6. Yaani mtoto hakupi sababu ya kuona kwamba
Anapata mkumbo.
Mm.
huyu mtoto wangu ana ndoto. Kuna ile mtoto anakuambia baba, mimi sitaki kwenda form 5 na 6 kwa sababu moja, naona form 5 na 6 ni kama naenda kupoteza muda.
Na ile amekomaa. Alafu mimi nachukua masomo haya.
Unajua mimi nachukua masomo haya, naona bora nikaanze diploma ya kitu fulani ili niwe kama nimepita shortcut, hii itanisaidia hata kumaliza kwa haraka na kufanya vitu vingine kwa haraka.
Eh, ya kitu fulani ili. Mm.
Sasa Maria, mtoto huyo unayemwambia aongee hivyo na baba yake ni miaka hii 10 na ngapi, 10 na ngapi au?
Watoto wa 2000, watoto wa
Hawezi. Labda awe na ufaulu mzuri ndo utaona aende tu form 6.
Bwana, tulikuwa tunajadili topic inayosema ipi sababu ya watoto wengi sasa hivi ama wanafunzi wengi kutokupenda kusoma elimu ya kidato cha 5 na cha 6. Wengi wanataka wakimaliza tu form 4 wapitilize shwa ganda la ndizi.
Aende zake chuo, maisha yaendelee. Lakini je, mifumo yetu inaruhusu hilo? Mifumo yetu inakubaliana na hilo? Namna ambavyo tunawalea watoto wetu, ukimwona mtoto wako unaona huyu akipitiliza chuo akili yake itatulia au bado ana mawili mawili kichwani, mapepe mapepe ni mengi sana. Hiki ni cha asubuhi, tulikuwa kwenye Dozi juu ya Dozi, twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe, nami nitakuja kukufahamisha hapa hapa kwenye cha asubuhi.